Haya, wewe maskini mkubwa wewe, nilikuona siku umesimama pale barabarani na Victor. Unafikiri sikukuona? Nilikuona vizuri. Ulimwambia shangazi yako kitu ambacho ulikuwa umesimama pale kama mnara wa Babeli. Ulikuwa umesimama pale na Victor. Mlikuwa mnaongea nini? Si nimeshakwambia wewe Victor ni bwanangu. Mbona unakuwa unamfuatafuata kila wakati? Alafu mbona unakuwa unamganda? Na alafu unakuja nyumbani kama vile hakuna kitu chochote ambacho kimetokea, wakati wewe na bwanangu 24/7 unakuwa unamwaza. Eh? Wewe hivi una akili timamu kweli wewe? Wewe unaona wewe wakuwa na Victor, unajiona vizuri ulivyo wa ajabu ajabu, alafu unakuja unakaa Sikiliza nikwambie, nimeshakwambia Victor ni bwanangu mimi, na mimi ndo ambaye Victor ananipenda. Wacha kujigongesha gongesha wewe. Ndiyo, Victor alinifuata, lakini mimi sikuzungumza naye chochote, nilimfukuza dada Helen. He, kumbe ulituona. Sasa mbona ukusimamisha gari unipandishe unipe lifti? Na Victor nilimwambia kabisa mimi siwezi kuwa naye, awe na wewe, kwa sababu mimi siwezi, na mimi siwezi, shangazi atanipiga. Nilimwambia kabisa Victor, na Victor alinielewa. Sasa mbona unasema nimwambie shangazi, nimwambie shangazi wakati hakuna kitu ambacho kilitokea? Na pale palikuwa barabarani, shangazi alikuwa amenituma dukani, ndo akanisimamisha pale Victor. Kwa hiyo mimi sikuona haja ya kuweza kumweleza shangazi. Aha, kwa hiyo wewe una kazi ya kusimama minara barabarani na waume za watu, si ndio? Ngoja mama arudi, lazima nimwambie mama, kwa sababu tabia yako ni mbaya na ni mbovu. Yaani unakaa hapa unatuzunguka unatuzunguka, alafu baadaye unaenda unakaa unaongea na Victor. Kweli? Eh? Hiyo ni tabia gani? Ina maana wewe kitu ambacho unakifanya si unamgeuza mamangu kama chizi? Yaani wewe Victor kwa maisha ambayo alikuwa nayo, Victor ni dokta, wewe hauna elimu, sijui darasa la saba B, sijui darasa la saba. Tena wewe darasa la saba ya kwako wewe ni ile ya kwenda mchana. Kwa vile vishule vyenu vya kijijini ambavyo navijua mlikuwa mnaenda peku peku, alafu unataka leo hii uje umchukue Victor mbele ya macho yangu nikiwa nakuona. Haiwezekani, na hakuna kitu cha namna hiyo. Umesikia wewe Catherine? Jua kwanza kusafisha mwili wako na ujue namna ya kujifanya ukawa msafi, ndipo utakuja na kisha usome, alafu baadaye ndo utakuja kumpata Victor. Lakini kwa sasa utasubiri sana. Kwani dada Helen, mbona sijakuelewa kitu ambacho unagomba? Manake unagomba tu muda na wakati wote. Unajua mimi nimeshachoka jinsi ambavyo mnagomba huku nyumbani. Kwa sababu mimi sijafanya kitu chochote alafu unakuwa unanigombeza. Je, ningekuwa nimemkubalia huyo Victor, sasa hivi simngekuwa mnaniua nyinyi? Mimi sijamkubali Victor, kwa hiyo wacha kunigombeza gombeza na kunitukana matusi ya ovyo. Kwanza mimi nina matatizo yangu mengi tu, uniache. Matatizo ambayo ananipa mama yako mimi yananitosha. Kwa hiyo wewe niache kabisa, usinitafutie matatizo. Na kama hamwezi, nipeni nauli nirudi nyumbani kwetu kule ambapo mmenitoa. Unataka urudi kijijini ili ukamtambazie mamangu ubaya? Unataka ukampake mamangu mavi? Hapa utakaa sana, na kama hutaki utajinyonga nakwambia. Na mama akija lazima nimwambie, yaani lazima nimwambie, haiwezekani utuzunguke. Ungekuwa yani, nimekupa na siku ngapi? Nimenyamaza siku ngapi? Hata siku moja sijasikia umefungua hiyo pua yako mwe ukimwambia shangazi yako kwamba Victor alikusimamisha barabarani, na shangazi yako alishakwambia kabisa marufuku wewe kuweza kukutana na Victor, lakini ulikiuka ukakutana na huyo Victor. Sasa unataka mimi nikwambie nini? Na bado nakwambia kipigo utakachopigwa leo ni chambua koko. Hey, utajua ujui kucheza na mtoto wa bosi wako. Yaani dada Helen, wewe ni ndugu yangu, lakini ndo wa kwanza kabisa kuweza kuchangia matatizo yangu. Sikiliza nikwambie dada Helen, leo niko hapa kwenu sina chochote kile, lakini ipo siku ambayo nitakuwa na chochote na utakuwa chini yangu na unanipigia magoti kama sasa hivi ambavyo mimi ninavyoomba msaada na mnashindwa kunisaidia, wakati mkijua kwamba baba yangu ni mgonjwa sana, yuko hospitali, anahitaji msaada na mama yako ana uwezo wa kumsaidia, lakini amekataa katu katu. Sawa, wacha mimi niendelee kukaa kwa sababu ndivyo ambavyo mmeamua. Tena ukome kuniita ndugu yako. Ndugu yako nina alama usoni. Kuna mahali ambapo wewe unaniona mimi na wewe tunafanana. Uo ndugu ndugu gani? Mamangu mwenyewe hawataki. Nyinyi kazi kujing'ang'aniza kwa sababu tayari mmeshamuona mamangu ni tajiri, basi mna kazi ya kujiletaleta tu. Mnajileta ukoo mzima bwana. Mwacheni mamangu apumue. Ana kakampuni kake anakaendesha ale maisha. Vipi bwana? Eti mnakuja mnataka msaada. Misaada hiyo mlimsaidia mamangu kuweza kunyanyua kampuni yake. Hebu toka hapa bwana wewe. Hebu kanipikie bwana. Mimi kwanza nasikia njaa. Victor baba, habari ya kwako? Bora umekuja babangu. Uzungumze na huyu dada yako. Amekuja anataka kuingia kwenye mambo ya mitindo, sijui fashion na vitu vingine kama hivi. Mimi naona hiyo career ambayo ameondoka nayo haiwezi kumsaidia wala kumfikisha mahali popote. Hebu ongea naye, mimi nataka awe mwanasheria.
Mwanasheria kidogo itamsaidia huko baadaye. Si unajua, awe na kazi ambayo inaeleweka. Sasa mambo ya mitindo, sijui mambo ya beautician na vitu kama hivyo vitampeleka wapi? Hebu zungumza naye. Vipi na wewe mambo yako? Mbona unaonekana umechoka hivyo? Na nimekuwekea chakula pale mezani, uende usiache kula, manake nakujua wewe ukiwa na mambo mengi. Hata kukigusa chakula unapita kabisa kama hata ukione babangu. Ufanye ule mwanangu, ili upate nguvu. Umesikia baba?
Yaani mama, sijui nikwambiaje mama yangu, yaani hata nguvu za kula sina. Leo nimekutana na Catherine na nimezungumza naye, lakini ananikatalia, nahisi ni kwa sababu ya huyu shangazi yake. Lakini mimi bado nina njia ya kuweza kumconvince aweze kunikubali mama yangu, kwa sababu mimi naamini nina uwezo wa kumsaidia yule binti na akatoka katika maisha ambayo ananyanyaswa na shangazi yake, na nina uwezo kabisa na nitajituma ili niweze kumtoa katika hiyo shida, ili tu nimfundishe shangazi yake adabu. Lakini pia mimi huyu binti nampenda mama yangu tena kwa moyo wangu wote, yaani tokea nimemuona siku ile ya kwanza, yaani moyo wangu haujaacha kumpenda hata sekunde moja. Na kuhusiana na dada mama, we kwa nini usimwache achague kitu ambacho anakipenda? Kwa sababu mkikaa hapa mnapigishana kelele we na dada, haitoisha vizuri mama yangu.
He, Victor, yaani umeenda kumwona tena yule binti? Si nimekuambia tujaribu kukaa naye mbali kwa sababu shangazi yake anaweza akamuumiza. Victor, twende kwa akili Victor, mtoto wangu. Najua ndio unampenda na najua ukipenda namna gani ambavyo unakuwa, lakini Victor, twende taratibu baba. Sasa huko ambapo umeenda kuonana naye leo, hakuna mtu ambaye amewaona, eh? Hakuna mtu ambaye amewaona akamletea shida ule mtoto. Kwa sababu mimi ninavyomjua yule shangazi yake alivyokuwa na mdomo. He, sijui itakuwaje yani. Sijui itakuwaje akijua kwamba umemwona. Na si unajua yeye anataka wewe umuoe yule mtoto wake. Eh? Wewe unafikiri anaweza akakubali kirahisi rahisi tu hivyo babangu?
Mama, mi sidhani kama kuna mtu ametuona, kwa sababu juzi nimemuona alikuwa anatoka dukani, alikuwa ameagizwa na shangazi yake. Jana tena nimemuona, leo tena nimemuona na nimezungumza naye, lakini yule msichana anaonekana na ugumu, ananiambia niende mbali kwa sababu hataki matatizo na shangazi yake. Shangazi yake ameshambebesha matatizo kibaya. Lakini mama, mi nakwambia wala hata usiogope, hakuna kitu ambacho kitaharibika, kwa sababu yule msichana mimi nampenda, nitamsaidia mama yangu. Wewe niamini mimi, siwezi kumuona anapata shida kiasi hiko, lazima nitamsaidia. Nitajaribu mbinu nyingine mpaka niweze kumsaidia.
Kama umeamua hivyo baba, ni sawa, lakini nenda taratibu. Mimi sitaki yule msichana wa watu aje aumizwe eti kwa sababu Victor umempenda. Mimi sitofurahi. Unajua kabisa mimi mama yako mambo ya design hiyo mimi sipendi. Mimi napenda vitu vya amani. Na yule rafiki yangu kama ameamua kukaa mbali kwa sababu wao ulimpenda yule mtoto wa kaka yake, mimi sina namna. Kwa sababu hata nikimpigia simu zangu ashiki na wala hata nikimwandikia message ajibu. Kwa hiyo yeye mwache tu akae mbali. Mimi najua huyu roho yake sio nzuri. Lakini sikuwahi kujua kama anaweza akafanya kitendo hiko hata kwa ndugu yake mwenyewe. Huyu ni mtu hatari sana. Wacha niende kwa mdogo wangu nikazungumze naye, kwa sababu haya mambo yanayonifuata mimi. Hey, huyu Catherine naona atakuja kuniharibia mtoto wangu. Haiwezekani nafasi ya mtoto wangu haichukue yeye. Anataka mimi nifanyaje? Anataka nifanyeje? Haiwezekani. Wacha niende kwa mdogo wangu nikazungumze naye. Yule ndo ambaye tukikaa tunazungumza lugha moja, kwa sababu sisi sote ni matajiri. Si hawa takataka nyingine ambao wanakaa wananisubiria mimi nitafute pesa ndo wao wapate chochote chakula. Eh? Yaani mimi wakati natafuta hakuna mtu hata mmoja alikuja akanishika mkono akaniambia haya twende. Hata kama huyu babake na Catherine alinisaidia, lakini ni zamani. Eh? Sasa zamani mpaka sasa hivi mimi nimepambana na vitu vingapi? Alafu anataka kuja kula tu hela yangu kirahisi rahisi. Wacha niende huko kwa mdogo wangu. Shoga yangu nimekutafuta, yaani nimekutafuta kuliko maelezo, kumbe huko huko. Sikiliza nikwambie, kumbe na kale ka HR sikanamtaka naye bosi Victor, eh? Kanamtaka bosi Victor, nimekasuuza kama nini. Yaani mimi sijawahi kuona. Mbona watu wako hivi? Yaani wakishasikia tu unampenda mtu, wanakuja yani pa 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 pa. Shoga yangu, vipi? Eh? Mimi nikajua tu tuko mimi na wewe, lakini sikujua kama kale ka HR kapo. Yaani mimi nimeshangaa jamani. Ah. Yaani ndo ujue kuna watu wengi ambao wanamtaka huyo bosi Lee. Sasa sikiliza nikwambie, mi naona wewe unachelewa. Mimi nataka nikamwambia bosi Lee kwamba nampenda kabla ya nyinyi wote kuyabananga, kwa sababu mimi siwezi kukaa hapa eti nakaa nawasubiria nawasubiria mfanye kitu wakati kitu chenyewe hata mfanye. Mimi naenda. Mbona uko spidi hivyo eh? Mbona uko spidi hivyo?
Sikuelewi ujue. Yaani unataka na mimi kunilamba kisogo wakati nimekuja nimekuletea habari. Sasa tukae hapa tuweze kuyapanga tunafanyaje fanyaje. Unataka hata kunigeuka. Haya, nenda. Alafu baadaye na mimi nitatumia mbinu zangu. Mimi siwezi kumwambia mwanaume kwamba nampenda, lakini nitatumia mbinu ambazo atajua kwamba mimi nampenda. Haya, safari njema rafiki yangu. Wacha mimi nirudi kule, kwa sababu yawezekana hata natafutwa kule na madokta wengine hata sionekani. Lakini jamani, wacha nikwambie, Victor ni mzuri jamani. Victor ni handsome na nusu. Victor anajielewa. Yaani Victor ni mwanaume, yaani na nusu. Sijui nisemeje, sijui nitangaze wapi jamani huyu Victor. Yaani nikimkosa nitaumia sana. Shauri yako, jukumu ni lako. Mimi nimeona unazubaa kwa sababu sasa mpaka HR amekuja kumpenda Victor. Unataka mimi nikae hapa na shanga shanga. Na shangalia nini? Wacha niende nikamwambie mimi nampenda, alafu tutajua. Nikishindwa mimi, unajaribu na wewe. Mimi na wewe ni marafiki. Kwa hiyo sioni shida, atakayempata basi kati yangu mimi au wewe. Lakini wacha mimi nianze.